Habari.
Babu, naenda pale dukani kanichukulie biskuti pakiti moja, sigara mbili pamoja na udi mmoja niletee hapa.
Babu, kwani hauna taarifa ya kijiji hiki kuwa hatuuziwi wala hatununui sababu ya upoteaji wa pesa mikononi mwa mtu? Kwani hauna taarifa hii babu?
Babu, unachekesha. Yaani hela zinazochukuliwa za watu wengine sio pesa yangu mimi. Shika hii pesa, nenda kanichukulie mahitaji niliyokuagiza. Shika,
Kuna viji vingi lakini ikibala hadi watu wake wanakosa mpaka la amani hakuna kabisa, imepotea kijijini.
nenda kafanye mahitaji ya vitu nilivyokutuma. Shika.
Inapotea mkononi. Viji vingi lakini ikibala hadi watu wake wanakosa mpaka la amani hakuna kabisa, imepotea kijijini. Oya, ukipewa hela noti inapotea mkononi, kinachochanganya alobeba umuoni. Ukipewa hela noti.
Naomba sigara nyekundu mbili, udi pamoja na biskuti.
Nimekupa sigara mbili, biskuti na udi mbili.
Na udi mbili.
Kwa jumla itakuwa shilingi ngapi? Sigara moja 150, mbili 300,
300, jumla 550.
udi mmoja 100, mia mbili.
Mbili 200. Kwa hiyo itakuwa sawa sana shilingi 750.
Sawa.
Hiyo 50 nipe pipi ili hesabu ikae sawa.
Kwa hiyo nikupe hivyo?
Yote hiyo.
Kwa hiyo itabaki 200.
Haya.
Chenji hapo.
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Haya, kwa heri.
Umepata mahitaji niliyokuagiza?
Mahitaji yako ni haya.
Asante.
Ukipewa hela noti inapotea mkononi, kinachochanganya alobeba umuoni. Ukipewa hela noti inapotea mkononi.
Babu, umewezaje? Ni kweli pesa yako haijapotea na hata mahitaji ulioniagiza nimeweza kurudi nayo. Unataka kuniambia kwamba tatizo limeisha kijijini au unaijua dawa ya hili tatizo?
Mimi sijui dawa na wala hili tatizo halijaisha hapa kijijini. Isipokuwa pesa yangu mimi kama nilivyokuambia haiwezi kupotea, itapotea pesa ya watu wengine.
Nikuombe kitu basi babu. Kama tatizo halijaisha hapa kijijini, basi wenda ikawa wewe unaweza kuwa unaitambua dawa ya hili tatizo. Kwa kuwa pesa yako haijapotea, basi utusaidie na sisi wengine ili na sisi pesa zetu zitumike kama ilivyotumika ya kwako. Naomba utusaidie wanakijiji, kwa sababu kwetu sasa imeshakuwa ni haza, hatununui wala hatuuziwi, sababu kubwa ya upoteaji wa pesa mikononi mwa mtu.
Sina uwezo wa kukisaidia kijiji, nina uwezo wa kusaidia mwanakijiji. Kama unaomba msaada, nikusaidie wewe.
Babu, haiwezekani unisaidie mimi kama mimi. Ukinisaidia mimi kama mimi, itakuwa pesa yangu haiwezi kupotea. Lakini pesa za watu wengine zikiwa zinapotea, wanakijiji wenzangu watanishutumu kuona labda mimi ndio huu mchezo naofanya.
Ina maana wewe babu ushaniona mimi ndio ninayecheza mchezo huu?
Hapana babu, nilikuwa nipo katika maombi tu ya kuweza kutusaidia wanakijiji, kwa sababu kwetu limeshakuwa ni tatizo, ili tuweze kufanya mahitaji na hapa kijijini.
Sina uwezo wa kusaidia kijiji, ila nina uwezo wa kumsaidia mwanakijiji kama wewe.
Sawa babu, kwa heri.
Kuna viji vingi lakini ikibala hadi watu wake wanakosa mpaka la amani hakuna kabisa, imepotea kijijini. Oya.
Babu, samahani, nilikuwa nataka nije nyumbani kwako, lakini cha kushukuru nimekutana hapa. Mimi naomba unipe ruksa nizungumze na wewe japokuwa kwa uchache.
Hakuna mushkili, ongea.
Bwana babu, ni muda mrefu sana toka umetokea msiba ule wa Mjaka mpaka leo hatujafanya dua ya aina yoyote. Mimi nilikuwa nakuomba tupate hata mchele hata kilo 3, kilo 4, hata kilo 5 tumfanyie hata kisadaka kidogo.
Hivyo wewe unadhania kupika swadaka kumpikia Mjaka aliyefariki ndio itamsaidia huko aliko?
Babu, hata dini imetuelekeza hivyo, tuwaombee ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Babu, unaongea maneno gani hayo babu?
Kafanye wewe.
Babu, nilikuja kwako kutaka ushauri tu. Nilijua wewe ndo mzee pekee hapa kijijini ambao unaweza kunisaidia. Lakini pia babu, siamini kama leo unaweza kuongea maneno kama hayo. Lakini mimi mwenyewe binafsi ili naliweza kulifanya. Lakini kutokana unijibu majibu mazuri, basi mimi nitalifanya. Mzee wangu, jua mimi nimenichukiza na mimi naondoka. Sidhani kama nitakurudia tena.